Nasema nguvu za maombi ya kufunga na kuomba. Amen, amen. The power of fasting prayer. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majifu. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Nguvu za kujua. Danieli anasema katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwa Dario mfalme wa Wajemi wa Wamedi, ambaye alikuwa ni mwana wa Ahasuero, ya kwamba katika mwaka wa kutawala kwake Danieli katika kusoma soma vitabu alikwenda kugundua jambo, alienda kujua jambo ambalo alikuwa halijui, ya kwamba miaka ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu na shida ya Waisraeli Wayahudi imekwisha kupita. Na baada ya kujua akapiga hatua ya kuanza kutafuta uso wa Mungu apate kujua yampasayo kutenda. Baada ya kufanya nini? Baada ya kujua akaanza kutafuta kujua yampasayo kufanya kwa njia ya dua, sala pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia. Amen, amen. Ukisikia kuvaa nguo za magunia inamaanisha toba. Amen, amen. Kuvaa nguo za magunia, kujipaka majifu katika Israeli ilikuwa ni ishara ya toba, kunyenyekea mbele za Bwana, kutambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, sistahili mbele za Bwana. Yaani unajishusha kwa viwango vya chini kabisa, ndipo unajichafua wewe mwenyewe kuonyesha Bwana jinsi ulivyo mbele zake, ukimtafuta yeye aliye mtakatifu apate kukutakasa na uovu wako wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watu walimkosea Mungu sana. Lakini kitu kimoja ambacho nilikuwa nakipenda katika Israeli na Yuda yote, ikibidi kufika katika hatua ya toba, walijua kumtafuta Mungu kwa toba. Walikuwa wanajua kujinyenyekesha mbele za Bwana vizuri sana. Na hii ndio sababu hata pamoja na kuwa walikuwa wanaangamizwa na kukuwa punished kwa viwango vya hali ya juu, Bwana alikuwa kila wakati anawaachia mabaki, kwa sababu kila walipokuwa wanagundua na kuitambua dhambi yao, walikuwa wanajua kushuka mbele za Bwana Mungu wao. Amen, amen. Nguvu za kujua. Hatua hii ya kufunga na kuomba Danieli aliipiga baada ya kujua. Meaning kama asingekuwa anajua jambo hili, asingepiga hatua ya kujua ni nini kinachopaswa afanye baadaye. Lakini baada ya kujua jambo fulani lilimfanya apige hatua ya pili ya kutamani kujua yampasayo sasa kufanya. Amen, amen. Unaposikia ya kwamba imekuwa ni wakati wa utawala wa Dario, ujue ya kwamba hawa watu wamekaa miaka mingi, kwa sababu walichukuliwa mateka kipindi cha utawala wa mfalme nani? Nebukadneza. Akatawala wakiwa huko, na baada ya utawala wake akatawala Belshaza mwanaye. Ufalme ukagawanyika, Wamedi na Wajemi wakauchukua, ukawa na baadhi ya wafalme waliotawala pale. Alitawala miaka ya kutosha pia Ahasuero kipindi cha Esther na Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo baada yake ndiye Dario akaja, ambaye ni mtoto wake aliyechukua badala ya baba yake. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Sikiliza. Miaka 60 Miaka midogo, sorry, 70 sio miaka midogo. Amen, amen. Sio miaka midogo. Hapa tulipo hakuna mtu wa miaka 60, sembuse 90. Amen, amen. Yaani mtu wa miaka 90 ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo tunaposema miaka 70 hatusemi umri wa kuzaliwa, tunasema umri wa mateso yao, miaka walioifanya katika nchi ya ugeni wakiwa watumwa. Amen, amen. Wale walioenda na 40 years, wale walioenda na 60 years, wale walioenda na hiyo 70 years, walikuwa wamekuwa watu aina gani? Wengi walikuwa wameshakufa. Amen, amen. Lakini baada ya miaka kupita, waliendelea tena kuconsume miaka ingine huko, wakaspend another years za kutosha tu. Kwa sababu gani? Kutokujua. Wakaendelea kuwa watumwa tu, wanatumika tu. Kidogo waliokuwa na neema angalau ilikuwa ni kina Danieli, kina Shadrach, Meshach, Abednego, kina Esther, kina Mordekai ambao walipataka neema kidogo wakawa na vyeo. Lakini wacha nikwambie, mtumwa ni mtumwa tu, kwa sababu mwanadamu kila siku hawezi kuzidanganya dhamiri zake. Amen, amen. Yaani katika nchi ya ugenini ukiwa mtumwa, hata kama umepata nini, hata kama unapewa nini, huwa inafika wakati conscience zako zinaporudi, unaanza wewe mwenyewe kujiweka katika insecurity fulani. Unasema hivi vyote nimevipata, je, nitaruhusiwa kwenda navyo kwetu? Siku ya kwenda kwetu itakuwaje? Kwa sababu bado wewe ni nani? Ni mtumwa na mgeni katika nchi ya uhamisho. Amen, amen. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba angalau wao walikuwa na kineema. Kile kineema ni kwa sababu mahali walipokuwa wanalala, mahali walipokuwa wanaishi na aina ya kazi ambayo walikuwa wanaifanya haikuwa mzigo wa mateso sana vile, kwa sababu walikuwa watu wa karibu ya mfalme, washauri wa mfalme, watawala pamoja na mfalme, wengine malikia. Amen, amen. Kwa hiyo unakuta kale ka position kidogo kalikuwa kamewaondolea mzigo wa utumwa, lakini ule utumwa wa akili sasa na mawazo ulikuwepo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujanielewa, utanielewa tu. Yaani hakuna utumwa mbaya kama utumwa wa akili na mawazo. Amen, amen. Yaani utumwa wa akili na mawazo ni mbaya zaidi. Huo ndio unaofanyaka mwanamke hata kama aliendea mwanaume kwa mganga akamfunga kwa kumwekea limbwata. Yaani inafikaka wakati unamfanyisha kila unachohitaji, lakini conscience yako inakwambia ni dawa. Siku hii dawa itaharibika. Huyu mtu akizinduka na kurudi katika hali yake ya ukawaida, wewe mwenyewe unaanza kukosa amani. Amen, amen. Yeah. Unafanya biashara kwa kutumia nguvu za giza. Wakati ambapo mafanikio yanakuja, unaona furaha, unaona vitu vinakuja, unafurahia, wateja ni wengi, unafurahia. Lakini ukikaa mahali pako wewe mwenyewe, dhamiri zinarudi inakwambia, unajua mpaka sasa unatumia dawa, siku itaisha nguvu, sijui itakuwaje. Wasiwasi unafanya nini? Unaanza kuwa unaona mtu angali na dawa lakini anarudi tena kwa mganga, baba, kuna nitafanyaje sasa, itakuwaje? Kwa sababu uko slave wa mind. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani una vitu lakini huna amani navyo, huna furaha. Kuna wakati kaamani kanajaribu kuja, kafuraha kanataka kuja, dhamiri anafanya kazi yake. Haleluya. Dhamiri akifanya kazi yake, unajua, lakini hivi vyote sijavipata kwa njia ya halali. Ghafla unaona mtu roho inachafuka, anaanza kufanya vitu ambavyo ni vibaya vibaya tu, anaanza kukataa hata kusaidia watu kwa sababu ameshakumbuka ni mateso ndiyo yamemfikisha pale alipo. Bwana atusaidie sana. Amen, amen. Na sasa Hakuna utumwa mbaya wa mind ya mtu kama ya mtu ambaye yuko sahihi lakini hajajiamini. Hapo tunaelewana lugha vizuri? Utumwa wa mtu ambaye ni utumwa wa fikra kwa sababu ya kutokujiamini kwa mtu, huo ndio mbaya sana. Amen, amen. Yaani binti ameolewa na mwanaume ambaye anajiweza, yuko sawa kabisa, lakini yeye mwenyewe kwa sababu ya kutokujiamini anaishi na insecurity ya hali ya juu sana. Yaani mwanaume akifanya hivi ana wasiwasi, mwanaume afanye hivi, yani ana amani, hajiamini mpaka sasa kwamba yeye ndiye mwenye ndoa. Bado anaona tu anytime ndoa inaweza ikafanya nini. Hata yuko kazini, alipewa kazi, haamini ya kwamba yeye ndio anaweza kuoccupy ile kazi ofisini. Yeye anaona tu ni kama kuna kosa lilifanyika somewhere, labda linaweza likarekebishwa muda wowote, alafu atakwambia sister, brother, tulikuweka hapa by mistake, sasa toka pale, mwenye position anakuja. Sasa inafanya mtu yuko kazini, badala ya kufanya vizuri, mwisho wa siku unaanza kukosea kwa sababu uko mtumwa wa fikra na mawazo. Maana katika akili zako uliaminishwa ya kwamba wewe hauwezi kuoccupy any place yenye iko hai. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ona, na kufungua vitu ili utoke katika utumwa fulani hivi. Kuna utumwa mwingine wa kimawazo unakuwaga ni mtu mwenyewe anafanya nini? Anajiingiza. Na shetani akishajua ya kwamba wewe ni mtumwa wa fikra na mawazo, hapo ndo anachezaka na wewe vizuri sana. Na ni rahisi sana yeye sasa kukuingiza vizuri vizuri katika utumwa wa dhambi, kwa sababu alishajua weakness yako. Sasa wakati umekuwa weak, ni rahisi sana kuchukua any bad advice ambayo unaweza kupewa, ambayo inakuja kana kwamba ita secure position ambayo uko nayo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana lugha hivi wapendwa? Inatakiwa uwe huru. Mind, fikra zako, mawazo yako yawe huru. Uishi kwa kujiamini. Najua kwamba niko hapa sijakosea na wala hakuna mtu aliyetupia, lakini niko hapa at the right place at the right moment, na mimi ndiye niliyekuwa ninasubiriwa kumiliki hii sehemu. Amen, amen. Alafu unavaa lile koti la mamlaka, unaanza kutekeleza wajibu wako vizuri sasa. Amen, amen. Most of the time watu wanakosea kwa sababu ya kukosa self confidence. Na ukosefu wa self confidence unatokana na nini? Utumwa wa mawazo, fikra, akili. Amen, amen. Kwa hiyo nimeyasema haya kwa sababu ya ndugu zetu. Danieli alikuwa in good position katika nchi ya Wajemi. Maana ukisoma historia ya Danieli kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuingia kwao tu wakafanya selection ya vijana 120 ambao wanaweza kusimama mbele ya mfalme, yeye akawa miongoni mwao. Kwa hiyo alipofika tu, jambo la kwanza lilipofanyika, tukio la kwanza lilimuingiza wapi? Ikulu. Na mpaka vile alivyomaliza, mara anatawala juu ya wilaya ya Babeli, yeye na wenzake, mara anaitwa aje ashauri mfalme, mara kuna mambo yamechanganya mfalme. Yeye akawa mtu ambaye alikuwa anahitajika, ambaye alitegemewa, ambaye alitumainiwa. Lakini kule kujua tu ya kwamba hapa sio kwetu, hauwezi ukawa na amani. Tena hapa nimeletwa si kwa hiari, nimeletwa kwa sababu ya utumwa. Amen, amen. Yaani anytime wanaweza wakageuka wanasema, Danieli, kuanzia leo tumekumbuka wewe haukuwagi mmoja wetu, rudia kwenye position yako. Kwa hiyo inafanya wakati mwingine wakose nini? Amani. Amen, amen. Lakini kilichofanya hawa wapendwa siku zote wameishi na ujasiri na kuoccupy sehemu nzuri nzuri katika wilaya hiyo na katika nchi hiyo, pia ilikuwa ni nguvu za nini? Za kujua. Amen, amen. Yaani nguvu za kujua ziliwasaidia kuoccupy zile.
Position zote ambazo waliweza kumiliki katika nchi ya Babeli. Walijua sisi ni Wayahudi. Amen, amen. So walipojua sisi ni Wayahudi, kiliwasaidia wajue ya kwamba sisi sio kabila hili, na ikiwa sisi ni wa kabila lingine, sheria yetu sio sheria ya hawa. Amen, amen. Ukishajua mimi sio wa hapa, ni wa sehemu fulani, ina maana sheria zao na za kwetu ziko tofauti. Kwa hiyo sio kila kitu cha hapa ambacho kinanihusu. Amen, amen. Nitakupatia tu mfano tu wa kawaida tu. Yaani umeenda kwa nyumba ya mtu, unaenda kutembelea labda ni rafiki. Unakuta kwao na rafiki yako wana tabia zao au wana mila na desturi yao ya kwamba kila mwisho wa mwezi huwa wanafanya matambiko, ibada za mababu, wanachinja kondoo, wanamwaga ile damu alifu, wanalisha vyombo. Alafu wewe ni mgeni, ghafla na wewe unaanza kwenda unashiriki matambiko, si unakufa kwa kitu ambacho hakikuhusu? Amen, amen. Kwa sababu mpaka sasa tunasema ni mababu, sio mababu zako, ni mababu za rafiki yako. Kwa hiyo ibada zao zinawahusu wao, hazikuhusu wewe, ila kwa sababu ya kutokujua unajiingiza tu. Kwa hiyo ukienda kufa kwa kile kitendo ni ujinga wako, kwa sababu hautaki kujijua. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kule kujijua, kule kujua kuliwasaidia sana. Ona, ili unielewe vizuri, mara ya kwanza Biblia inasema kwamba walipochaguliwa miongoni mwa vijana wale, wale vijana wote walipewa posho ambalo limetoka kwa mfalme, chakula watakachokula. Siku ngapi? Ilikuwa miaka 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni sawa sawa na mtu ambaye ametoka primary school anaenda secondary school ili afanye first degree. Amen, amen. Sasa waliwekwa pale wafundishwe mambo mengi ya kule, wakapewa chakula. Vijana wakajua ya kwamba sisi ni Wayahudi. Wayahudi hawakulagi chakula ambacho kimetolewa sadaka kwa miungu mingine. Wakakataa kile chakula. Amen, amen. Walipokataa kile chakula, wakaomba mtama na maji. Walipopewa mtama na maji kwa muda wa siku 10, walikuwa wamependeza kuliko vijana wote wa rika yao waliochaguliwa pamoja nao. Amen. Cha pili, baada ya kumaliza yale mafunzo, Biblia inasema ya kwamba Daniel, Shadraka, Abednego na Meshaki walipopelekwa pamoja na vijana wenzao mbele za mfalme, hakuonekana kijana aliyekuwa na hekima kama wao, kunena, kutenda, wao walikuwa juu ya wenzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini walionekana kuwa hivi? Kwa sababu kujijua kuliwafanya wao wajitenge na vitu vinavyoweza kuwafanya waonekane na jinsi mbele za Mungu, wakajiweka wafu kwa ajili ya Mungu. Walipokuwa wafu kwa ajili ya Mungu, Mungu akawapatia kile ambacho wenzao hawakupewa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama wangejichanganya na wale wenzao, hakungekuwa utofauti na wale. Lakini pale walipojijua wakajitofautisha na wenzao, Mungu nao akahakikisha kwamba amewatofautisha kwa hekima na maarifa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona, mwanzo ni mzuri sana. Amen, amen. Ndio maana mimi wanaambia watu hapa hivi, kuwa makini sana. Unataka ukuwe mtumishi mzuri wa Mungu, mkubwa na mwenye nguvu, anza vizuri. Amen, amen. Naposema kuanza vizuri, yani misingi, misingi. Amen, amen. Ukiona gorofa kama Hilton imesimama miaka zaidi ya 50 iko pale, hakuna crack. Uliza engineer, watakwambia kwamba ile gorofa lina foundation ambayo imeenda deeper. Amen, amen. Oh yes. Ukiungaunga kuna siku utarudishwa tena kwa foundation. Tuko pamoja bado? Ona, usishangae ndani ya msitu kuna miti mikubwa, unakuta kimti kikubwa hivi na tumiti tudogo, lakini upepo ukija ghafla unakuta kile kimti kikubwa kilifanya nini?
Kiliangushwa mpaka na mizizi yake. Angalia jinsi ile mizizi imetembea. Ukiangalia kule unakuta ni mizizi ambayo ilienda imetambaa tambaa, lakini haikujikita ndani ya ardhi. Amen, amen. Ya, mimi nakumbukaga kwetu kulikuwa na kiti kimoja hivi kiliangukia nyumba ya baba yangu. Tena kiliangukia kabisa upande wa bedroom. Sasa sijui kama wazee Mungu alilinda tu. Amen, amen. Kimti kikubwa kabisa, kubwa. Kikaanguka, kikaenda na upande mmoja wa ukuta, pembe ya ukuta, kikaenda nayo kabisa. Ukiangalia kile kimti hakinaga ule mzizi wa katikati. Wafaransa wanaita racine principale. Ile principal, ile root haikukuwa nayo. So ina mizizi mingine imeenenda kule. Kwa hiyo kimenenepa tu, lakini hakina uwezo wa kustahimili. Amen, amen. Na ndivyo ilivyo huduma ya mtu awaye yote. Huduma yako inatakiwa iwe na mizizi ambayo imeingia chini sana. Inatakiwa iwe na misingi ambao uko imara sana, msingi ambao umeenda chini sana. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tatizo tulilo nalo, watumishi wengi wanapenda kupandisha kuta na kuweka na kuwezeka mabati. Ila ukiangalia hawakutumia muda wao vizuri kuweka foundation. Amen, amen. Ndio pale akipigwa na zoruba anaenda. Na unajua kinachosababisha watu wakose foundation, wakose roots, ni pupa, haraka. Mtu anataka uwe haraka, nikuwe kama fulani, nataka nifanye hivi. Na ungali na wiki unaanza kulinganisha huduma yako na mtu ambaye anahesabu miaka 20. Ona, sikiliza nikwambie, Mungu wetu anajua principle, ageukaki geukaki hivyo. Amen, amen. Mungu wetu hana shortcut, lazima utaifuata njia vile ilivyo. Amen, amen. Ndio, utumishi sio suti. Hapana, ni material ya kiungu ambayo iko ndani yako. Wisdom ya kiungu ambayo iko ndani, na hiyo haiji kwa kuigaiga, kwa kuangalia. Hiyo inakuja kwa kunyenyekea, kutulia na kusubiri wakati wa Bwana. Amen, amen. Hii ndiyo kweli. Si tumeshakaa mahali paka wenzako wenye wanafanya kile unafanya na kuambia hata kama ni unyenyekevu wako si unyenyekevu, imekuwa too much. Yaani mpaka kina fulani na wanaweza kukaa juu yako. Hii kanisa haikufai. Unajua mtu kama unatakiwa uwe kwenye kanisa fulani, kasema mtu kama mimi ninatakiwa niwe mahali ambapo Bwana aliniambia kaa. Amen, amen. Usiniambie mtu kama mimi ninatakiwa niwe, no. Mtu kama mimi ambaye ninajielewa, natakiwa niwe mahali ambapo Bwana amesema kaa hapa mpaka siku nitamalizana na wewe. Wewe unaangalia tu kwenye kumewekwa mabati tu, kwenye kumepambwa, kumefanya nini? Sikiliza sauti ya Bwana. Amen, amen. Na Bwana akikuweka mahali, atakutoa kwa wakati wake. Akikuweka kwa sauti yake, atakutoa kwa sauti yake, kwa njia moja au nyingine. Niko hapa kwa sababu Bwana ndo aliniweka hapa. Kavita kadogo, mtu ameshakimbia, ameenda, lile kanisa wanaongeana Bwana. Mimi tulia wewe, huku kwa umesikia sauti ya Bwana, ulitudanganya. Aliyesikia sauti ya Bwana ni mtu ambaye ana mizizi. Amen, amen. Mti wa mizizi hauangushwi na zoruba, hauangushwi na upepo, huwa unasimama. Haleluya. Wewe nenda sana sana, nasubiri ile sauti iliyonileta hapa initoe hapa. Amen, amen. Mwanzo wa kitu ni mzuri sana, especially katika maisha ya kiroho na huduma ni muhimu sana. Jenga foundation. Amen, amen.
Uko mwimbaji, ushaanza kutoa maalbum, uko na hesabu zaidi ya album 2, lakini haujawahi kufunga hata wiki moja. Haujawahi kufanya wiki moja ya nini? Ya mafungo. Uko tu. Ndio maana ukiimba una vialbum, vimanyimbo vingi, lakini watu wakivisikia ni kama nyimbo za makatuni. Kama hujaanza kuimba kidigilili na nini madigilili. Nakwambia ukweli, without revelation hauwezi kupiga, hauwezi kosa kufanya zigwembe, zigwembe. Utazigwembe tu. The reason unazigwembe, hauna revelation. Vipo vitu vingine vinapatikana wakati unafunga na kuomba, unakuwa revealed. Amen, amen. Ukikuja na revelation, ukiweka wimbo kana kwamba ni kitu kidogo, lakini impact yake ndani ya mioyo ya wanaosikia, mpaka wewe mwenyewe unashtuka, unasema hey, kumbe kitu iko hivi, kumbe iko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unadaiwa wimbo kama vile unadaiwa pesa. Amen, amen. Ukinyamaza unatafutwa. Mbona siku hizi uko kimya? Umetuacha na kiu. Tunahitaji tena mafuta yako. Kwa sababu yapo. Kama una mafuta hawahitaji maji yako, eh? Amen, amen. Sababu maji haijawahi kutumika pa nafasi ya mafuta hata ufanye nini. Amen, amen. Ushawahi kukula maharagwe boil? Reaction ya maharagwe boil kwa sababu ya kukosa mafuta tu ndani ya tumbo inafanyaga miujiza gani? Eh? Matokeo mabaya, lakini ni yale yale maharagwe mamoja. Yakipata tu mafuta hivi, mafuta yanafanya nini? Yanatuliza na yanapatia ladha. Unakula, unapenda uendelee. Hata ukiambiwa na daktari asidi imekuwa nyingi. Leo nilikuwa na kijana alikuwa ananiambia alienda akaonekana iko na ulcers, ameambiwa aache sukuma na maharagwe. Akianambia hapo pa maharagwe ndo waliharibu, mimi nitakula tu. Amen, amen. Ni kwa sababu anayala na mafuta. Kama akiyapewa 1 week ya maji peke yake, hata ngoja daktari amkataze. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio huduma isiyo na mafuta, iko hivyo. Sufuria kubwa, kinyumba kikubwa, jengo nzuri limependeza, limepambwa kila kitu, lakini ukiingia pale kila kitu uko unaona tu kama vile ni mchezo tu, ni mchezo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo ninakazia pale mimi, foundation, msingi ni kitu muhimu sana katika maisha ya utumishi. Amen, amen. Ukitaka kwenda mbali, unless uko na target miezi miwili, miaka miwili mitatu uishe, kwa sababu sitakudanganya, tuko nao tena ndani ya miaka miwili mitatu walichukua award, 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 lakini baada ya hiyo miaka miwili mitatu wakazima kama moto wa kuni uliopigwa na karika. Amen, amen. Yaani hata hizo nyimbo wakijaribu kuziforce kuziweka kwenye redio, uko nasikia tu kama vile ni kelele tu. Lakini ilikuwa na taharuki miaka michache iliyopita. Lakini kuna watu mpaka saizi ukisikia nyimbo zilizoimbwa, wengine wetu hapa hawajazaliwa, lakini saizi ukisikia unatamani usikie tena, lazima utapata kitu tu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo tunaimba hapa hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hivyo unafikiria huo wimbo unaweza kuwa kwa mfano na miaka kama mingapi? Haukosi 20 hivi. Eh? Haukosi 20. Nikisema 20 wengine hawajazaliwa. Lakini ukiusikia tukiuimba unaona upako wa wimbo. Amen, amen. Huwezi ukaulinganisha na Winnerman. Hapana. Tukiimba ati hakuna Mungu kama wewe Bwana. Usikie huu wimbo. Alafu anakuimbia if you see me dance, I could dance like a winner. Unasema weka hii ya watoto chini, tupatie wimbo wa watu wazima. Amen, amen. Nguvu. Haleluya. Fungua katika kitabu cha Esther. Esther sura ya Umenisamehe dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusome neno, acha kuimba. Kitabu cha Esta sura yake ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Amen, amen. Ninasoma katika jina la Yesu. Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majifu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwa na msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia la majifu. Basi wajakazi wake Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Kisha Esta akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba mmojawapo wa mfalme, aliyemwagiza amhudumie Esta, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji ulipo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani ili amwonyeshe Esta na kumweleza tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea Wayahudi. 9. Hata Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hathaki akamwambia tena, akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu za maombi ya kufunga na kuomba. Amen, amen. Power of fasting prayer. Amen, amen. Sikiliza. Wakati huu ni wakati ambao Esta amepata ufalme mbele za Asuero.
Wakati Malkia Vashti alifanya upumbavu akapoteza nafasi yake ya umalikia, mfalme akashauriwa atafutiwe mabikira wote walio katika ufalme wake, ili kwamba achague miongoni mwa wale malkia yule atakayempendeza amfanye kuwa malkia badala ya nani? Ya Vashti. Amen, amen. Mashindano yakafanyika. Katika mashindano hayo aliyopatikana kuwa mshindi alikuwa ni Esther, mwipwa wa Mordekai, ambaye alikuwa ni mgeni katika nchi ya uhamisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mtumwa kama vile tunavyosema habari za Daniel, Shadraka, Abednego na Meshaki. Lakini hawa watu kwa sababu ya kujijua, haleluya, nguvu za kujijua zilifanya Esther akaingia akawa malkia katika nchi ya wapi? Ya ugenini. Amen, amen. Tunaposema malkia, malkia ni mtawala vivyo hivyo. Amen, amen. Mke wa mfalme huweka amri kama mfalme, na akiweka amri yeye pia huwa haitenguliwi, kwa sababu hamwezi mkamwaibisha malkia. Kutengua amri ya malkia ni sawasawa na kumdhalilisha. Kwa hiyo hakuna ufalme ambao unaweza kuruhusu. Ndio maana hata prince au princess kuna wakati wanaweka amri yao na pia haitenguliwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ndio position ambayo Esther alipata katika ufalme wa Asuero, akawa mfalme. Lakini baada ya umalikia wa Esther, baada ya yeye kupata cheo cha umalikia, kuna mtu mwingine ambaye alipata cheo, alikuwa anaitwa Hamani. Hamani alipewa cheo akawa juu ya watumishi wote wa mfalme Asuero. Alipopewa hicho cheo, mfalme akapeana na amri akasema hivi, watumishi wake wote na watu wote wa ufalme wake watakapomuona Hamani anapita, lazima wamuinamie na kumshujudia. Amen, amen. Lakini nguvu za kujua, jamaa anapita, watumishi wote walio katika nyumba ya mfalme wanamuinamia. Linda lango mmoja ambaye alikuwa anaitwa kwa jina la Mordekai akakataa kumwinamia Hamani na kumshujudia. Watumishi wenzake wakamwambia, sikiliza Mordekai, unahalifu amri ya mfalme. Mfalme ndiye aliyesema. Mordekai akawaambia, hapana, mimi ni Myahudi. Haleluya, mimi ni Myahudi. Aseme walijaribu kumshawishi Mordekai mara nyingi ili waone labda anaweza kubadilisha nia yake aanze kumwinamia na kumsujudia Hamani. Mordekai akakataa. Basi wakaona tumemsaidia amekataa na anavunja amri ya mfalme wetu. Wakamwambia Hamani. Hamani aliposikia ya kwamba ana cheo kinachosababisha watu wote katika ufalme wanamuinamia na kumsujudia, lakini linda lango komo na gateman anakataa kumwinamia. Aseme kile kitendo kilimhuzunisha Hamani sana, na kuanzia hiyo siku akatangaza uadui na nani? Na Mordekai. Alipochunguza akaambiwa Mordekai alisema yeye ni Myahudi na hiyo ndiyo sheria yao. Alipojua hivyo kwamba ni Myahudi na hiyo ni sheria ya Wayahudi, akawachukia Wayahudi wote waliokuwa katika ufalme wa Asuero. Kwa hiyo akatangaza uadui kati ya yeye na Wayahudi. Ndiyo maana unaposoma Biblia inasema Hamani bin Hamedata, yule adui wa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana aliwachukia kweli kweli. Akaenda kwa mfalme akamwambia mfalme habari za Mordekai na Wayahudi. Akamwambia wako watu katika ufalme wako nao wametawanyika kila mahali katika majimbo yote ya mfalme. Hawa watu sheria yao haiambatani na sheria ya hata nchi moja wala taifa moja, na mpaka sasa hawaishiki amri yako mfalme. Ingelikuwa heri hawa watu waangamizwe wote. Andika waraka, tangaza mbiu na uweke muhuri wako, na mimi nitaweka kiasi cha pesa katika hazina yako ili kuikamilisha hiyo operation. Popote walipo waangamizwe. Bwana tusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Najua kuna wakati ambapo mbiu kama na hizi huwa zinatangazwa katika maisha yetu, Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu kila wanachokifanya kinyume na mapenzi yetu, kinyume na mapenzi ya Mungu maishani mwetu, as long tungali katika mapenzi ya Bwana, hakifanikiwaki. Ndio maana nampenda Yesu. Sasa mimi huwa siogopi mbinu za watu, siogopi njama za watu, huwa ninaogopa kumkosea Mungu. Amen, amen. Huwa ninaogopa kutoka katika mapenzi ya Mungu kwa sababu hicho ndicho kinachoweza kusababisha wapate mwanya katika maisha yangu. Lakini kama ningali katika neno la Bwana, kama ningali katika misingi ya neno, hata wajikusanye wangapi, ninajua tu kunaye atakayekutana nao, sio mimi. Haleluya. Na Daudi anasema japo watu 1000 waanguka ubavuni pangu na 10,000 pa mkono wangu wa kuume, mshale wa adui kamwe hauwezi kuifikia nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndiye mtu anayejua ni nini maana ya kutetewa na Mungu, ni nini maana ya kupiganiwa na Mungu. Huyu ndiye kijana aliyejua nini maana ya kumwachia Mungu vita na uache sasa uone ushindi tu peke yake. Haleluya. Kama ungali unapigana pigana ni kwa sababu haujaonja kupiganiwa na Mungu. Jaribu safari hii. Haleluya. This time around leave it to God. Mwachie kwanza uone kila atakachokifanya. Utashuhudia na utajifunza kufanya hivi. Haleluya. Unasikia alafu unaendelea na mambo yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio. Unajua tumepigana vya kutosha. Amen, amen. Siku zinaenda, miaka inasonga, inakuwa, inaongezeka, eh? Uzee unakaribia. Acha tulinde nguvu zingine ili tuwe na uzee usiopungua nguvu. Kwa hiyo vita vingine tuviachie Mungu, tufanye yale ambayo ni wajibu wetu. Amen, amen. Ndio. Wamekusengenya mimi fulani ananisikia. Ananisikiaga, ananionaga kwa TV, hajai nijua mimi. Na saa ingine wewe hauna hata kitu, unajisifu tu. Tulia, acha Mungu akupiganie. Amen, amen. Ushaona mtu, ukiangalia mtu mwenye anajimimi mimi, ukimwangalia unasema huyo mtu anajivunia uchawi ama anajivunia nini? Kwa sababu tukiangalia kwa nguvu hakai kuwa nayo. Lakini venye mpaka unaona kama ni mdada, mama sana sana. Mama unaona anatoa kitenge kimoja anakifunga kwa kiuno kama vile anataka kudansi. Kumbe anakania jinsi atakavyokwenda kupambana na mtu. Hiyo iache hiyo. Mwaka huu acha Bwana akupiganie vita vyako. Haleluya. Ehe. Watu hawezi kukataza mtu kusema, ana kinywa ni cha kwake, sio cha kwako. Haleluya. Huwezi ambia mtu jinsi atakavyotumia kinywa chake. Acha akitumie jinsi atakavyo. Tumia na wewe cha kwako jinsi utakavyo. Usije ukaingizwa kwenye box ya mtu, unaanza na wewe kutumia kinywa chako sawa sawa na jinsi wengine wanavyo. Ushaona mtu alizoea kutumia kinywa chake hivi, lakini ghafla na yeye ameingia kwenye dance ya kutumia kinywa vibaya. Amen, amen. Kila mtu ana hali yake. Wewe hiyo ndio yako, una neema wewe. Uliwezeshwa na Mungu kunyamaza ili yeye aongee pa nafasi yako. Mshukuru Mungu kwa hilo. Sio unaitafuta by force. Ushaona mtu anaongea lakini unajua huyu si mwongeaji. Anajifunza kuongea kwa influence ya watu. Huyu hana hii neema, lakini una force na wewe uwe muongee. Achana na hiyo, shukuru. Hivyo ndivyo Bwana alivyotaka uwe. Alijua hiyo hali itakuepusha na mambo mengi sana. Kama mwingine alipewa, mwache apige muziki. Haleluya. Wewe dance tu. Si ndio? Kuna watu wengine tulipewa kusikia muziki alafu tuna dance, hatujui kuimba. Sasa sisi tumtuachie mahuno. Haleluya. Sikia. Mordekai amekataa. Siwezi. Amani ameambia mfalme, sikiliza, nitaweka hela katika hazina yako, hawa watu wafe wote. Na mfalme aliposikia, unajua wafalme wa zamani na wafalme wenye akili na hekima wanajua kuheshimu maneno yao sana. Na ukitaka kukosana na mfalme, kama vile leo tunavyokosana kosana na Mungu, kwa sababu Mungu ni mfalme Wa wafalme. Unapotaka kukosana na mfalme, wewe tu vunja sheria yake moja kati ya sheria yake zake. Yaani kairi tu moja kati ya maneno yake, unasema unavunja ya amri yake moja, ndio utajua ya kwamba ule mfalme sio mzuri kama nilivyo, au sio bwege vile nilivyokuwa ninafikiria. Kwa sababu mfalme huwa anajulikana kuwa ni mfalme kamili kwa kutekeleza maneno yake. Amen, amen. Ndio maana Mungu ana sifa moja, si mwanadamu aseme, iwapo amesema lazima. Unaelewa sasa eh? Mungu akusaidie uwe hivyo. Amen, amen. Asuero aliposikia hivyo, Biblia inasema hakusita, akatoa pete. Yaani akitoa pete, hiyo ndio signature yake. Kwa hiyo nakala zote zitakazoandikwa zikiwekwa ule muhuri wa pete yake, yaani mfalme amefanya nini? Amesign nyaraka. Aseme mfalme akaita waandishi wote waliokuwa katika majimbo yake, kila mtu kwa lugha yake, wakaandika wakala nakili zikaandikwa kwa lugha tofauti tofauti, zikapelekwa kwenye majimbo yote ya utawala wa mfalme Asuero. Walitangaza siku, mwezi na saa ya kuangamiza Wayahudi popote walipo katika ufalme wa Asuero. Amen, amen. Yaani wakati Wayahudi walianza kusoma ile mbio ya mfalme, aseme Shushani yote ikawa na msiba, ikawa na kilio mahali popote walipokuwa Wayahudi, kwa sababu ni wafu wanaoishi. Ulishaishi, ulishaambiwa, umewahi kuishi na umeshajua utakufa siku fulani. Amen, amen. Hapa ndipo ninawahurumia watu ambao wanaenda hospitali, eh? Alafu daktari anawaambia wewe una siku nyingi za kuishi, umebakia na miezi kama mitatu tu. Na mtu anakuja anasubiria. Mimi nisubiria daktari na Mungu iko? Hapana. Ama kweli shetani hujua kuibia watu zamu, si ndio? Lakini kama wangelijua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha majira, hawangekubali wanangojea mauti. Mauti haingoje waki, ngoje waki. Na mauti sio nzuri kama inakuja kabla ya wakati wako. Tuko hapa na mandate ambayo Bwana ametutuma nayo hapa, na ni lazima tuimalize kwanza, ndiposa tutaenda kupumzika pamoja na yeye. Amen, amen. Kwa sababu ya kansa sasa hauwezi ukapona, utakufa. How? Kama ni Mungu amesema, hatuwezi tukaibadilisha. Lakini kama ni ugonjwa ndio umesema, kama ni ugonjwa kansa, kama ni pressure ndio imesema, kama sijui ni nini ndio imesema, no, that one tunaweza kuichange. Alafu tumepewa mamlaka sisi ya kufunga mbingu na duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio. Usiwache ukasikia ndugu yako anaambiwa ya kwamba ana ugonjwa utakaomuua na hawezi tena akapona, na ukanyamaza. Mwambie hapana, Mungu anabadilishaga. Amen, amen. Mungu mwenye alibadilisha hata kenye alisema ye mwenyewe kwa Hezekia. Yeye anatuma nabii, Hezekia ni mgonjwa, mwambie hatapona, atakufa. Hezekia akageuka kwa sababu alijua Mungu wetu ni wa huruma nyingi na wa rehema. Ambia Bwana, sijamaliza, kumbuka tu kazi nilikufanyia. Mungu akamwambia Isaya, nenda mwambie nimesikia, nimeongeza miaka mingine. Haleluya. Sasa na hayo ndiyo yaliyokuwa maneno ya nani? Ya Mungu. Sembuse maneno ya ugonjwa, sembuse maneno ya wachawi, sembuse maneno ya mapepo, sembuse maneno ya shetani. Bwana anao uweza wa kuyabadilisha. Walipoandika mauti na uzima utokee tena na uishi. Oh yes. Jaiona watu wamehesabiwa siku za kuishi, asema wakionekana kale hakatapona mwaka huu, mwaka unaenda, mwaka unapita, mwaka mwingine unakuja pia unapita, mwingine unakuja unapita. Wanashangaa kale kangozi kalikuwa kameshashikana na mifupa, kameanza kumea minofu, minofu inaanza kuvimba pale ndani, space imekuwa kubwa. Ukikutana nako kenye kalitaka kwenda na hewa kimekuwa kimtu na kinaendelea na maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Meaning mwenye majira yake juu ya maisha ya mwanadamu alikuwa hajaweka signature. Who are you? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikia.
Wakaweka na majira ya kuangamiza Wayahudi wote. Wayahudi wakalia. Mordekai akajua Mungu anaweza kusaidia. Acha niungame. Akaanza kuvaa magunia, akajipaka majivu, anatembea mjini, anafanya nini? Anaenda penye lango la mfalme. Akifika pale anakumbuka kwa mfalme hakuingiwagwi bila ruhusa. Amechanganyikiwa, akakumbuka nina binti yangu ambaye ni wa kabila letu, yuko pale kama malikia, anaweza akaongea na mume wake. Akajaribu kutumia Esther, ikashindikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, vipo vitu vingine katika maisha yako utatumia mali, utatumia connection zenye uko nazo, utatumia ujuzi, lakini bila Mungu havitawezekana. Amen, amen. Lakini baada ya kufeli katika kila jambo, ukimjaribu Mungu, hapo ndipo yasiyowezekana kwa wanadamu kwake huwezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, Mordekai anamwambia Esther, nenda uongee na bwana wako. Wewe hujui, labda Mungu alikuleta kwa sababu ya wokovu wa Wayahudi. Saa zingine hukuletwa hapo juu ya malikia, labda ni kwa sababu ya wokovu wetu. Esther akamwambia, sikiliza, kinachoweza kutusaidia hapa sio uhusiano wa mimi na mfalme. Unadanganyika. Ukijaribu kutumia uhusiano wangu na mfalme nitakufa, kwa sababu kwa mfalme kuna sheria. Uwe mke, uwe mwanaume, kama hujaitwa na yeye kwa kunyoshewa fimbo ya dhahabu, utakatwa kichwa. Sasa badala ya kuwasaidia, hata mimi mtaniua hata kabla ya ule wakati wa amani uliotangazwa. Amen, amen. Akamwambia njia pekee inaweza ikatusaidia, fanya hivi, wewe na ndugu zangu wote walio katika ufalme huu, fungeni, tumtafute Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya hivi, tokeni katika hali ya kawaida kulalamika lalamika, nenda waambie hivi, munisaidie kwa maombi muda wa siku ngapi? 3, usiku na mchana, msile wala msinywe. Mimi pia pamoja na wafanyakazi wangu hatutakula wala hatutakunywa mpaka hizo siku 3. Na ninakuhakikishia hizo siku 3 zikishaisha, nitaenda kwa mfalme kinyume na sheria, litakalokuwa na liwe. Lakini kabla ya yote, kwanza tumtafute Mungu wetu kwa kufunga na kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo ninaambia watu wa Mungu, ni kweli tuna akili, tuna hekima, tuna ujuzi, lakini kabla ya mambo yote mtafute kwanza Mungu wako. Haleluya. Kwa Mungu kunatokaka kibali ambacho elimu haiwezi kukupatia. Haleluya. Kwa Mungu kunatokaka kibali ambacho connection haiwezi ikakupatia. Hivi kuna connection iliyo kubwa kabisa kuliko ya mume na mke? Ipo. Biblia yenyewe inashuhudia ya kwamba mume na mke wamekuwa mwili huu mmoja. Lakini kama si Mungu bado ni watu wangapi? Wawili tofauti. Ndiyo maana Esther anaangalia mume wake anasema, sio mume, anakuwaka mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua dunia iko na principles zake, na hilo lazima ulijue, usije ukasahau hicho. Nakupenda sana mtoto wangu, nakupenda sana mke wangu, lakini dunia iko na principles zake ambazo zinaweza zikasababisha nikashinda kuwasaidia. Naelewa hivyo? Oh, sawa kabisa. Hii anga tunaona hapa hii ina watawala, kuna watu wako hapo wanaitawalaga. Na wana principles zao ambazo wameziweka pale, wako na rules, wako na law ambayo iko pale. Kuibreak kwao ni mwiko, lakini sisi huwa tunaiharibu kwa sababu ya mamlaka ya kiungu yaliyo ndani yetu. Lakini kwa upande wao wameapa kiapo ya kwamba katika familia baadhi pasiwahi kutokea na mtu awaye yote atakuwa wa maana. Hiyo ni principle waliweka na wakaweka signature. Ili kuivunja hiyo, lazima umtafute Mungu kwa njia isiyokuwa ya kawaida. Amen, amen. Ndio. Ndio. Yaani kuko principles zimewekwa katika familia. Hakuna wengine wenye, hakuna binti atakayezeeka ndani ya ndoa. Hiyo ni principle ya dunia imewekwa na ikawekwa muhuri na wale wafalme wanaotawala eneo hili. Iko hivyo. So usije ukashangaa Kila binti anayeolewa anaolewaga vizuri tena kwa heshima, lakini ikifika amezaa atazaa vizuri, hana shida za kuzaa. Hapo anazaaga tu vizuri, saa ingine mapacha anapiga papa pa, anaendelea tu, lakini baada ya mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanaachana tu bila kosa, bila kitu chochote. Aidha mwanamke mwenyewe ndo anajitoa tu yeye mwenyewe, huyu mwanaume amenichosha. Akiulizwa sababu hazijui. Principle zenye ziliwekwa pale azimruhusu azeeke ndani ya ndoa, na aking'ang'ana sana, aidha bwana akufe kwa ajali. Aking'ang'ana sana, lazima kitu kifanyike ili kile kilichowekwa muhuri wao kisije kikakosea. Amen, amen. Nguvu za kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu za kufanya nini? Za kujua. Kama wasingejua sisi ni Wayahudi na tuna Mungu wetu na Mungu wetu anaweza akaokoa, wasingemkimbilia Mungu. Wangeweka tu mikono vichwani, wajaribu kutafuta kwa watu misaada, waende kwa maofisi, waende kwa amani, waende kukuta amani, kumbe ndo aliweka hivyo. Badala ya kuwasaidia tena anaharibu zaidi. Wafanye hivi kwa sababu wanataabika. Lakini ile kujua ya kwamba na sheria ya mfalme na mpango wa waziri mkuu, kuna mtu ambaye ako juu ya wote anayeweza kubadilisha. Huyo tukimtafuta atatenda jambo. Hapo ndipo wokovu wao uliofanya nini? Ulipotokea. Amen, amen. Sikia, waliingia katika mafungo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Biblia inasema hivi katika sura yake ya 5, utaenda kusomea nyumbani. Esta sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Aseme wakati ambapo Esta alimaliza zile siku tatu, akavaa mavazi ya nini? Ya kifalme. Alafu akaenda katika ua wa nani? Wa ndani wa nyumba ya mfalme. Akasimama katikati akielekea kwenye malango, kwenye mlango wa nyumba ya mfalme. Na mfalme alikuwa ameketi ndani ya nyumba, naye akiangalia nje, akielekezana na mfalme na mlango, ameketi pale. Aseme mfalme akapiga macho akaona malkia amesimama. Alipoona Esta ya kwamba Esta akapata kibali machoni pa mfalme. Amen, amen. Maombi ya kufunga na kuomba yakampatia kibali mbele za mfalme. Papo hapo mfalme akafanya nini? Akamnyoshea fimbo ya dhahabu. Malkia akaja, akafika mbele ya mfalme, akaigusa ile fimbo ya dhahabu kwenye mcha wake, yani kule kwenye chombo, akagusa pale kwenye mcha. Alipogusa hivyo, sikia maneno ya mfalme, aseme mfalme akamuuliza, unataka nini na ni nini haja ya moyo wako? Niambie, nitakupa, hata kama ni nusu ya ufalme nitakupatia. Haleluya! Nguvu za kujua. Watu wangu wameangamiza kwa kukosa. Kama haujui kitu, hamna vile unaweza kujiokoa katika hiyo shida. Lazima ujue. Kujua kunafanya mtu apige hatua zinazotakiwa. Amen, amen. Kujua kunamfanya mtu afanye maamuzi sahihi. Kujua kunamfanya mtu awe huru. Yesu anasema mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Nguvu za kujua, kujua kunamweka mwanadamu huru. Haleluya. Okay, Mithali inasema mwenye busara uyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Mtu asiyejua kila siku ndo huangamia, hata mahali ambapo watu hawawezi wakaangamia. Lakini mtu anayejua anajua jinsi ya kujiokoa. Anajua hapa ni pabaya, wacha niende hapa. Hapa ni pazuri, niingie hapa. Hapa sitakiwi, hapa natakiwa. Nguvu za kujua. Lakini mtu akijua na anakufa, huyu sio tena mjinga, ni mpumbavu. Amen, amen. Yaani mtu anajua na anaenda anakufa, huyu sio mjinga. Ujinga ni kutokujua, lakini kuangamia na unajua, una viwango vya mabaya, uko mpumbavu. Amen, amen. Yaani unajua usherati, kuna ugonjwa na unaenda, uko mpumbavu. Wewe si mjinga, uko mpumbavu. Amen, amen.
Dhambi inaleta laana na unaingia uko mpumbavu. Amen, amen. Unajua uzinzi utaharibisha ndoa na unaenda unafanya. Wewe sio tena mjinga. Biblia inasema mwanamke mpumbavu ndio ufanya nini? Uharibu nyumba yake mwenyewe. Mwanamke anayezini wamepatia sifa za ujinga, wanamuita nani? Si mpumbavu. Kwa sababu anajua nikiwa ndani ya ndoa sitakiwi kwenda nje, lakini anapoenda sio tena ujinga, ni upumbavu. Amen, amen. Ona, Muislamu anapoenda anaoa wake wawili watatu, ni ujinga. Kwa sababu wao wameambiwa hapana, mwanaume hawezi akakaa na mke mmoja. Kwa hiyo ni ujinga, hawaijui kweli. Lakini Mkristo anayechukua wake wawili watatu sio mjinga, ni mpumbavu. Kwa sababu Biblia inasema mwanamume mmoja na mke mmoja, hawa wawili watakuwa si wawili tena, wamekuwa mwili mmoja. Sasa wewe unayepaswa kuwa mwili mmoja unataka uwe miili mitatu, usio tena ujinga, ni upumbavu, kwa sababu umeikataa kweli. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Asuero anamuuliza Esther, mtu mwenye anataka wokovu wa watu wake, anaanza ulizwa, niambie ni nini unachotaka nikufanyie, hata kama unataka nikupe nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Esther akamwambia doze doze doze. Amen, amen. Akamwambia doze, nipatie kwanza ruhusa, nataka niandae karamu. Hakumwambia kenye anataka haraka, alimwambia kwanza nipe ruhusa nikuandalie kwanza karamu, alafu kuje wewe na nani na amani. Mfalme akasema haina shida, andaa karamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you know why ako na confidence? Kwa sababu amejua ametoka wapi, ametoka kufanya nini, alikuwa na nani, na yule ambaye ana uwezo gani, yule ambaye walikuwa na. Alijua siku tatu za bila kula nilikuwa uweponi mwa Mungu ambaye ni muweza wa yote. Nikishamalizana na yeye ameshasikia, maana alisema nikimuita ataitika, na akishaitika mambo magumu tusiyoyajua yatafunuliwa tu. Kwa hiyo sina tena mashaka. Akawa na confidence kwa sababu ameshamalizana na nani? Na mfalme wa wafalme. Who is Asuero? Kama nimeongea na Mungu, Asuero ni nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaniuliza ninajivunia nini? Si ninaongea na Mungu. Nikishaongea na Mungu niogope nani? Wewe tu wa kawaida, uko tu wa kawaida sana. Amen, amen. Kama nina amri ya Mungu, kama nina ahadi ya Mungu, kama nina neno la Mungu juu ya maisha yangu, uko tu mtu tu kwa sababu wewe ni mfano wa Mungu, lakini mamlaka ndo hauna juu yangu. Haleluya. Nitakuheshimu tu na nikupende, nina hilo jukumu, lakini kukuogopa hiyo moja usahau mpaka vile utakufa. Amena. Hali fulani ukimpoteza huduma itakufa. Who is he? Nani ataua huduma yenye Mungu aliacha ndani mwangu? Anitoe kwenye alinitoa kwa kusudi la kuja ati tu wewe hauko, haitakufa. Itakufa kama mimi ndo nilikufukuza kwa upumbavu wangu. Lakini ukijiondoa wewe mwenyewe, nenda. Bwana anajua moyo wangu. Haleluya. Ndio, anajua. Napenda wale alionipatia na nawaheshimu. Amen, amen. Usifanye mtumishi wa Mungu aanze kutembea ati atembea na tetemeka kwa sababu ati washirika wamefanya. Mimi mwenye najitesa kwa ajili yao tena ndo nitawaogopa? Hapana. Nina jukumu la kuwapenda na kuwaheshimu. Haleluya. Na upendo wangu nafanya najitesa, wakati mwingine niombe Mungu ili anipatie neno nitakalozungumza na nyie. Sio inatosha tu. Amen, amen. Nikikosa pesa si Mungu awapatie. Ingine sio yangu na sijakosa kwa hiari yangu, nimekosa kwa sababu Mungu hakunipatia. Sasa kama ameninyima si awapeni katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Na akinipatia sitakula mwenyewe, nitawapatia. Kwani iko nini? Si ananipatia tu, anajua niko na nyie. Lazima tukule. Nisipokupatia jipe moyo, mwambie Bwana nipe. Amen, amen. Nguvu za kujua. Simama kwa miguu yako twende nyumbani. Yesu ni mwema. Sasa sikiliza. Elewa maneno haya yakusaidie kwenda mbele za Bwana kwa maombi.
Amen, amen. Kuna tumautumwa twingine hivi na tumaneno maneno hivi tumesemwa semwa na watu juu ya maisha yako. Kataa hayo maneno siku ya leo. Amen, amen. Ile mipaka ambayo ile watu walikuwekea wekea, huyu hawezi kupita hapa. Kataa hiyo. Wewe hautembei na maneno ya watu. Wewe unapaswa kutembea na ahadi za Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo chochote kilichoongelewa kinyume na ahadi za Mungu, kataa hicho. Sema nimekataa hiyo, sio ahadi ya Mungu kwangu. Mungu alisema mimi ni wa utukufu hadi utukufu, sio wa kupanda na kushuka. Kuna watu wanatembea na mithali za wahenga hapa, ati kuna kupanda na kushuka. Maishani kuna kupanda na kushuka. Sisi si wa dunia hii. Yesu anasema nyinyi sio wa ulimwengu huu, bali mimi niliwachagua katika ulimwengu huu. Tulichaguliwa katika ulimwengu, lakini sisi sio wa ulimwengu. Hilo linamaanisha kwamba sisi hatutembei tena na principles za wanani, za wahenga. Masuala ya kupanda na kushuka hapana. Tunatolewa mavumbini, tunaketishwa na wakuu. Utukufu hadi utukufu. Iwe hivyo katika maisha yako kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Sasa umwambie Mungu limitation yote ambayo watu waliweka juu ya maisha yako, iwe kwa ajili ya biashara, iwe kwa ajili ya kazi, iwe kindoa, limitation yoyote waliokuwekea ikatae katika maombi sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu ambacho umeona umekifanya na unaona viendi sawa, kataa hiyo hali, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Yapo maneno ya Mungu kwa ajili ya maisha yako, na hayo ndio udeclare katika maisha yako jioni ya leo. Ambia Bwana, hii uliosema, hii ndio sehemu yangu. Mimi sio mkia, mimi ni kichwa. Mimi si wa chini, mimi ni wa juu. Si wa kukopa, ni wa kukopesha. Sio maneno yetu, ni maneno ya Mungu wetu. Wewe mwambie Bwana, haya ndiyo sehemu ya maisha yangu jioni ya leo. Maneno ya kina Amani tunayakataa, na kwa njia ya maombi tumekukimbilia wewe ukatende yaliyo juu ya ufahamu ya adui zetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Paza sasa sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana jambo kwa ajili ya maisha yako. Asante Bwana wangu, asante Mwokozi wangu.